Imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mnaotazama AL-YATEEM Project Group, tena kwa mara nyingine katika mji wa Kaloleni, tena kwa mara nyingine katika mpangilio wa kuendelea kunywesha watu maji. Alhamdulillah, AL-YATEEM Project Group leo tumefika katika mji wa Kaloleni tena kwa mara nyingine, katika kijiji kinachofahamika kama Zizimo. Kijiji cha Zizimo, walillahi alhamdu, tumepata leo bahati ya kukitembelea kwa sababu hatujawahi kufika kwenye kijiji hichi. Mpenzi mtazamaji, ndani ya mji mzima wa Kaloleni huu kuna vijiji takriban 80 mpaka zaidi ya hapo. Kwa hivyo kuna vijiji ambavyo ni mara ya kwanza yetu kukanyaga, bado hatujavifikia. Leo kijiji cha Zizimo, walillahi alhamdu, tumefika hapa kuwaletea gari mbili za maji. Watazamaji mnaoitizama hali hii kwa hivi sasa, iangalieni hii hali namna inavyokwenda. Hawa watu hupigania maji, hawapiganii unga. Hawa watu huku hupigania maji, hawapiganii nguo. Tafakari ndugu yangu Muislamu, maji ya kunywa si juisi, si chakula, si nguo, ni maji, si maji baridi, ni maji ya kawaida kutoka kwenye tanki kuingia kwenye mipipa. Watu wanayepigania kwa sampuli hii. Tafakari, ni jukumu letu sote kama Waislamu, kama waumini, tushikaneni, tuangalieni hawa ndugu zetu, hasatan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Walillahi alhamd, AL-YATEEM Project Group leo imefika katika kijiji hichi cha Zizimo kuja kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo, Allah muhifadhi, Allah ampe afya, Allah ampe kila la kheri. Tumekuja kumwakilisha mimi na ndugu yangu nikiwa na mwenyeji mama huyu wa Zizimo. Tumewaletea gari mbili za maji hizi ikiwa ni amana kutoka kwa ndugu yetu mpenda kheri aliyoko UK, Amir Malik.
Amir Malik si mara ya kwanza kulisikia jina lake kwenye video zetu za Al-Yatim. Mashaallah, twamwombea Allah muhifadhi, Allah amjalie kila la kheri, Allah azidi kumpa moyo huo huo wa kusimama na wanyonge na maskini na mayatima na wajane. Allah aende akamuonyeshe kwenye mizani ya hasanati yake yauma la yanfau malun wala banun. Ndugu zanguni mnaotazama, ya kusemwa ni mengi na tukisema hatutomaliza. Nafikiri hali halisi mwajionea kwa macho yenu kila kinachoendelea kwa hapa. Hapa nitamkaribisha mama yetu huyu mkaazi wa hapa, atatueleza kwa uchache aweze kutupatia na shukrani. Mama, karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni mama mkazi wa kijiji cha Zizimo. Leo tumeona
Halo, piteni upande huo.
neema ya maji ambapo miaka yote hatujawahi kuiona katika sehemu hii. Sisi hapa huwa tuna shida ya maji, kulala visimani, na wakati huu wa mfungo ambapo ni shida. Mambo mengi yapita, lakini yapita kando kando, lakini katika hii sehemu yetu ya Zizimo hatujawahi kuona mambo kama haya. Kwa hivyo leo tumeona mambo mageni kwetu, ambapo sisi tuwashukuru sana kwa hisani waliotusaidia kulingana na hii shughuli nzima ya maji. Sisi tuwashukuru sana, tuwaombea kila la kheri na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Palipopungua Mwenyezi Mungu inshallah awajalizie.
Amin.
Sisi tuwashukuru sana sana sana. Ningewaomba wakati mwingine pia Mwenyezi Mungu awawezeshe na muweze kututembelea tena katika hii sehemu, angalau hii shida pengine na sitatuondokea inshallah.
Mama ngoja. Inshallah. Shukran wabillahi tawfik.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe.